Naam, hapa ndo maskani ya Simba. Hawa ndo wana Simba leo wana jambo lao.
Wana Msimbazi, kama unavyotuona sisi ndo wana Msimbazi origin.
Wana Msimbazi eh? Naam. Ndio.
Yes. Na mimi ndio manager kwa siku ya leo, team manager.
Huyu ndo team manager.
Yeah.
Haya. Labda una lipi la kuambia wana Simba leo?
Wana Simba kwanza nguvu moja. Kama ulivyoona bendera tumeweka mpya kwamba tuna Simba mpya kwa Mwarabu.
Ndio. Kwa Mwarabu hiyo.
Hii Magogoni kwa Mwarabu au Mwanakwerekwe kwa Mwarabu.
Ndio.
Tupo chini ya umeme wa Kidatu.
Ndio.
Sisi wana Simba tupo freshi, tumejiandaa na yani mpaka masuala ya vinywaji. Nitakuonyesha na vinywaji vipo.
Vinywaji vipo eh?
Na vinywaji vipo. Na bahati mbaya na bahati nzuri mpaka mgeni wa heshima kutoka serikalini leo yupo.
Ndio. Eh bwana eh. Da.
Yani Simba tumejipanga.
Haya, unatabiri magoli mangapi leo?
Kwa uwezo wa Allah kwa funga tutafunga kama si 6 7, yani kama walivyofanya wao kwa KMC na sisi tunataka tufanye hivyo hivyo kwao.
Ndio.
Sisi kama kaka wa KMC, kaka tupigie, tutampiga leo Yanga kama alivyofungwa KMC ndio tutakavyomfunga Yanga. Yani hiyo ushika hilo mwandishi.
Ina maana mpira hawa si fani yao, fani yao kuoa.
Fani yao kwenda kumuoa Mobetto, sio kucheza mpira.
Bwana wewe kushakuwa Simba basi. Wewe msemaji kushakuwa msemaji.
Yani kazi yao kuoa.
Hapa kuna, ina maana hapa kuna mshabiki wa Yanga huyu.
Hapa tuna mshabiki wa Yanga.
Huyu sasa kaja kufanya nini?
Sisi tumejipanga. Na sio mshabiki, ni kiongozi wa Yanga.
Kaja kufanya nini hapa huyu?
Tumekubaliana hii dabi kwamba tumefanya mashirikiano toka mwanzo. Tuna mashirikiano pamoja kabisa. Kwa sababu mpira sio uhasama, mpira sio chuki. Kwa hiyo mpira ni umoja na upendo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapendana watu wa pande zote mbili, watu wa Simba na Yanga.
Ndio.
Tumekaa meza moja, tumejadili pamoja, tunataka mpira wa kisasa kabisa.
Ndio.
Tunataka tucheze mpira wasio na fujo.
Ndio.
Yaani mtu tukimwona anaashiria miashirio ya fujo fujo tunamtoa nje. Tunataka tushinde kwa uwezo wetu na tucheze, atoki mchezaji kutoka mbali.
Ndio.
Wachezaji wote wanaocheza hapa leo ni wa vijana wa hapa hapa nyumbani.
Haya boss, sawa, asante. Haya, hapa kuna mwana Yanga. Baba vipi? Naona kama unataka kushabikia Simba leo. Matano au huwezi kuongea leo?
Basi siwezi mpaka malize mpira wangu.
Mpaka malize mpira. Sasa unawaambia nini wana Yanga?
Cha kuambia watu wajitahidi tu mpaka tumalize mpira, sasa ndo maneno yetu tutazungumza. Sasa hivi hatuzungumzi.
Ina maana mmechoka na, yani machofu ya harusi yamekuchokesheni.
Tunasubiri harusi nyingine pale. Tunasubiri harusi nyingine pale tumuoe mtu.
Haya, sasa. Haya, hapa tunakwenda kwa Cholo Mwamba.
Yeah, mwamba alisaka.
Huyu ndo Cholo.
Yeah.
Naam Cholo, niambie.
Fresh, mambo vipi?
Ulikuwa na mengi ya kuzungumza, hebu niambie sasa.
Mimi kwanza tumshukuru Mungu kwa kutujalia tukawazima mpaka sasa. Na katika timu yetu ya Simba tumejipanga sana yani.
Ndio.
Tunaushukuru uongozi wa Simba umetimia vizuri sana. Na tunawategemea mazuri wa mashabiki zetu pamoja na nani wananchi wetu.
Na nani? Wanaonachi. Sasa Cholo, wewe leo unacheza namba ngapi wewe?
Mimi leo nategemea, ilikuwa mwanzo nilipangwa namba 4, lakini kapteni wangu aliniambia kwamba utacheza mbele, nikamwambia pia sio mbaya. Kwa hiyo nimechukua maagizo ya kapteni Chidi Harbu, ameniambia kwamba nicheze mbele kule nafasi ya Teba Mlida. Kwa hiyo ndo nitakayoikamata mimi.
Naona umetengeneza nywele, shilingi ngapi umetumia leo?
Hizi ni sawa sawa na dola 20,000 tu basi.
Dola 20,000.
Yeah.
Kiasi gani cha Tanzania?
Ni hela ndefu, haina haja ya kuongea hapa. Watoto wadogo Yanga wakasikia hii bei wakaenda wao.
Kwa hiyo sasa mbele tutegemee nini? Magoli tutegemee kitu gani?
Kiupande wangu mimi leo naingiza magoli na nitashinda pengine mawili peke yangu, sitopiga matatu, lakini mawili, uwezo wa kupata mawili nao.
Mawili. Kipa wenu kajiandaa au vipi?
Kipa yuko vizuri. Yaani kifupi timu yetu sisi ni mzuri sana. Tumegaramika kwa sababu tu ya kushindana ili pambano, na tunahakikisha tunakuja na ushindi na watu wana enjoy, watu wanafurahi.
Unawaambia nini wana Simba leo?
Wana Simba wajiandae tu kutupa support kuja uwanjani kwa wingi, watushangilie, ili kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote.
Ndio.
Tunataka ni mashabiki waje kwa wingi sana ili waje wanione mimi, kwa sababu wana muda mrefu waje kuniona kucheza mpira. Kwa hiyo wamenimisi leo pia kuniona hivyo, nimo katika football.
Waje wapate kitu kizuri.
Ndio sasa.
Yeah.
Lakini sijaziona jezi zenu
Jezi zilikuwa ziko hapa lakini zishaondoshwa, zishafika makao makuu yetu katika klabu yetu huko nyuma huko kwa Mzee Salum.
Ndio. Ah, kwa Mzee Salum.
Ndio klabu yetu ilipo leo.
Haya. Hivi ndo vinywaji.
Hivyo ndo vinywaji.
Jamaa amejipanga kama ambavyo unaona hapa kuna vinywaji hapo vya aina mbalimbali, kuna Coca-Cola, kuna orange, kuna maji hapo. Na vipi? Ah, huku siko. Tunazunguruka wapi sasa? Tukazungumze na nani? Ah, twende huko binamu.
Na hizo embe
Binamu mbona anikimbia? Na hizi embe
hizo ni za baada ya kushinda. Ndipo tunawaambia wachezaji wetu kila mmoja achukue fungu lake hapa baada ya kushinda.
Hebu ndio.
Ala, hatuna wasiwasi kwa sababu sisi hiyo Simba unajua mziki wetu mkubwa.
Ndio.
Mziki wetu tumenunua embe tenga 6 hizi.
Mkubwa. Ah,
Na zote kwa ajili ya kuzigawa tu baada ya ushindi.
kwa ajili ya ushindi tu.
Yeah. Na mameneja wetu sio tunao wale ndio ambao wamenunua hizi embe.
Ndio. Kama tunavyoziona embe hizi.
Tumeona maembe
Lakini hizi embe mbona kama zina rangi ya vipi?
ya Yanga. Lakini ukizimenya nje nyekundu nyekundu.
Ah. Kwa hiyo rangi ya Simba iko ndani hapo.
Iko ndani.
Rangi ya Simba iko ndani.
Kapteni huyo hapa.
Kapteni uko wapi? Naam. Naam, Chidi Harubu. Hebu niambie umejipangaje?
Oh, ipanga hivyo hivyo.
Vipi? Sasa huyu ndo kapteni wa Simba. Lakini jamaa ana haya ya kuzungumza, anaogopa kuongea. Hebu basi.
Basi bana zungumza msemaji yule kule.
Kapteni Kapteni, msemaji yuko wapi?
Yule kule.
Msemaji ananikimbia naye. Msemaji wa Simba. Msemaji wa Simba. Vipi sasa? Inaonyesha mnaogopa basi mpaka uwanjani eti. Eti. Na uwanjani pia basi mtakuwa mnaogopa.
Sio Simba mie.
We nani? So Simba vipi sasa? Sasa unaikana timu yako sio? Inaonyesha tayari umeshaogopa. Eti. Au jamaa kashaogopa na mapema. Kashaogopa na mapema huyu jamaa.
Wewe angalia mashabiki ya maumivu hapa vitawapata. Fanya kitu kidogo tu lakini
Eh.
na wale wake chini.
Aya, Beka vipi?
Yule pale beka.
Tunaanza na wewe.
Ufanye uje beka.
Tunaanza na wewe.
Ufanye uje.
Sasa hawa jamaa vipi wanashindwa kuongea wa Simba vipi hawa?
Huyu hapo.
Sasa wa Simba naogo. Sasa nyie mbona mnaogopa kwa?
Bado hatujaanza nini sasa hivi?
Nini? Hamjaanza nini? Hey!
Maandalizi bado sasa hivi. Subiri baadaye afu tutakuja kuongea sisi.
Haya. Basi bana, hawa ndo wana Simba lakini wanaogopa kuongea na inaonesha mpaka ndani ya mpira, ndani ya uwanja pia wataogopa na inaonesha kwamba watafungwa magoli mengi.
Hatuogopi sisi. Sisi kuongea ndo kazi yetu. Unafahamu?
Hamuogopi sio? Sasa basi si uongee sasa.
Sawa.
Ah, Trump huyo anaongea.
Na fresh.
Ah, niambie.
Unaongea na mchezaji mmoja hapa mkali sana, namba 7 mwenyewe yani.
Haya haya. Ndio. Namba 7 huyo.
Namba 7 yani.
Namba 7 katika timu ya Simba anacheza nani hiyo?
Cheza mwenyewe hapa Ali. Mchezaji maarufu yani. Namba 7 mwenyewe yani.
Namba 7. Alafu ujuzi kama niliona ulishindana kwenda mbio hapa na ukatokezea mshindi vipi?
Daima zote bwana, wachezaji wa Simba na washabiki wake lazima tuwashinde kila sehemu.
Ndio.
Mimi wakati nacheza mpira wewe ulikuwa
Sisi tulikuwa na mashindano madogo madogo tu hapa ya kwenda mbio, lakini mshabiki wa Yanga alishindwa na mshabiki wa Simba
kwani ulikuwa tayari ushafika hapa mjini?
Ndio, Yanga alishindwa pale.
kwa sababu hana uwezo na hana performance ya kutosha kama yeye ni mshabiki nini nini.
Ndio.
Unajua bwana, leo saa 10 inshallah hapa watu waje waangalie bwana jinsi ambavyo kwa wachezaji wa Simba watakapocheza mpira kuwafunga wachezaji wa
Kwa hiyo leo hapatoshi leo.
leo hapatoshi. Tuombe uhai na uzima inshallah.
Sasa
Saa 10 kamili washabiki wote ambao kwa wanaishabikia Simba wafike katika uwanja wa Mwarabu.
namba 7 hiyo inaandaa magoli au inashinda hiyo?
Hiyo mwanangu kazi yake ni hizi ni mbili tu. Kazi yake ni kuingiza cross na pia na uwezo wa kushinda, kwa sababu yeye anatakikana asogee kidogo nyuma, amsaidie namba 3 kidogo au namba 2 yani tayari pia pale cross Namba 7 kazi yake ni kupachika tu.
Ndio. Ndio. Ndio sasa.
Tayari. Hizo ndo namba ndume hizo, namba mzito hizo yani.
Unawaambia nini wana Yanga leo?
Hao na Yanga leo nawaambia wasitone kama wepesi wepesi wana Simba.
Ndio.
Tayari. Na wasije wakahisi kama labda eti wao watakuja kuifunga Simba.
Ndio.
Ni ngumu sana.
Haya.
Wachezaji wa Simba na hata mishemishe unaziona yani. Naona sio hata mshabiki hata mmoja hapa wa Yanga yani simuoni kwa sababu wanaonekana wao wanajificha ficha tu kila siku.
Naona. Haya, huyo ndo Ali ambaye anasema atacheza namba 7 na mashabiki wa Yanga leo wamesema kwamba wamejificha. Twende tukaangalie katika benchi la ufundi katika washabiki wa Yanga nao wamejipanga vipi.
Hapa hakuna mshabiki wa Yanga.
Huku kuna beka vipi? Hakuna eh? Haya.
Labda yule
Basi tunakwenda kwa Yanga basi.
nende kule kwa Yanga.
Haya.